Marginalization tutaondoa, ubaguzi tutaondoa, na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba Kenya hii itabadilika. Mimi nilikuja nikasimama hapa Wajir pale kwa stadium nikawaambia mambo ya vetting, mambo ya marginalization, mambo ya discrimination tutaondoa, kwa sababu watoto wa Kenya wa hapa, wananchi wa hapa, uraia wao sio nusu ya uraia ya Wakenya wengine. You are as good a citizen as the citizen of any part of the Republic of Kenya. Nyinyi mnanielewa? Tunaelewana? Hiyo maneno ya vetting tumeondoa, hiyo maneno ya discrimination tumeondoa. Sasa nyinyi mchukue kitambulisho, muhakikisha kwamba uraia wenu is not contestable. Tuhakikisha kwamba kila sehemu ya Kenya inasonga mbele. Wajir hoye! Mnasema tuendelee namna hiyo? Tuendelee namna hiyo? Mimi vile vile nilisema, si mnajua najenga Talanta Stadium kule Nairobi kubwa, ile tunaita Raila Odinga. Nikasema kama tunajenga stadium Nairobi, ndio tuondoe discrimination na marginalization, tujenge stadium ya kimataifa pia Wajir. Na kesho mkuje stadium tupangane na nyinyi huko, mtakuweko, eh? Ama muko na kazi mingi, eh? Tutakutana huko. So mimi nawasihi ndugu zangu, watu wa Northern Kenya, hii safari tunatembea pamoja, na mimi nimejitolea kuhakikisha ya kwamba taifa letu la Kenya tunaondoa ubaguzi, tunaweka usawa, kwa sababu umoja ni nguvu. Tuungane sisi wote tuweze kutembea kwa pamoja. Nyinyi mko tayari tuendelee namna hiyo? Msijali na wale watu wengine wa kuongea maneno mengi, hawa watu hawana akili. Sikizeni bwana, eh? Ati akili yao yote imeishia kwa Kasongo na one term na sijui nini. Ati ile kazi kubwa wamefanya ati ni kunitafutia jina ya Kasongo. Hawa watu ni mafala sana bwana.